Mimi nimelaumiwa sana. I've been accused of over-promising. Si ndio? Nimeambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not overpromising. We are raising our ambition as a nation. Unajua, kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent. That is my mission. And I want to tell you, every promise I made, I intend to keep it in my term. Mnanielewa? Ile yote wale wananiambia nili overpromise. Hata kuna askofu mmoja alinitembelea akaniambia, unajua sasa pengine hii maneno ulisema, ulisema tu ndio uchaguliwe. So ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya and I believe in the ability of this nation to be better than what it is today. Hii nchi imechelewa miaka nyingi kwa kukaa hapo kwa average. We must stop being average. We must do better than that. And we are going to pull ourselves together ndio tuweze kubadilisha nchi yetu. Na mi nataka niwaambie wale wote ya kwamba yale nilisema kuhusu uchumi wa Kenya, I meant it and it is happening. Our economy is growing and the numbers speak for it. Niliwaambia mambo ya kilimo. I am transforming, by the grace of God, working with all the leaders, our agriculture. Whether it is maize, whether it is tea, whether it is coffee, whether it is milk, whether it is sugar, we are seeing increased numbers. I promised that we are going to transform our health. Leo hapa Machakos, I must say this. Watu ambao walikuwa kwa NHIF Machakos hawakukuwa wanafika 100,000. Today, watu ambao wako registered Machakos County kwa SHA ni 573,000. 40% of the residents of Machakos County are registered in SHA. And SHA is going to transform our health provision as I committed. In our lifetime, nyinyi mkiona tu hivi, where there is unity, God commands a blessing. Na ndio sababu lazima tuungane, tushirikiane, broad based. Kuna watu wengine walikuwa wanajaribu kubagua Wakenya, nyinyi hamuna shares, nyinyi hamuna shares, nyinyi hamuna hii. Nikamwambia hapana. This government belongs to all Kenyans and we are going to treat all Kenyans equally. Mnanielewa? That is my mission, to unite this nation and to make sure that no part of Kenya is left behind. Na ndio mwezi wa 10 kwa mara ya kwanza tunaenda Kitui kufanya Mashujaa Day hapa Kitui. Saa hizi mimi najenga stadium kubwa ya milioni 800 pale Kitui. Tunaelewana? Kwa sababu we must integrate this nation into one. Watu wajue Kitui ni Kenya na Kitui panafaa, na sote tuungane. Oh, watu wa Kitui hawakupigia kura mingi. Hiyo ni fitina ya bure. You know? Kura imeisha, iko nyuma. Today, I'm the leader of this nation. And I must lead this nation as one united nation. Siasa ya ubaguzi ndio imeharibu taifa letu. Siasa ya kubagua watu wengine, hawa hawakunipigia kura, wale ni bure, Wale ni wale. No, hatuna nafasi hiyo. Na ndio hata wale wanashindana na mimi nawaambia, tafuteni sera. Hii one term, Ruto must go, nini nini, si sera, tafuteni sera. Mkuje muambie hao wananchi, ile kazi mimi ninafanya ni vipi mtafanya zaidi. Lakini kama hamuna, mtakipata.